Nivishukuru vyombo vya habari vyote ambavyo viko hapa, siwezi kumention moja moja, lakini all in all naweza kusema kwamba tunatambua uwepo wenu na tunashukuru sana kwa kuitikia mwito wa kijana wenu au wa taasisi au kampuni Konde Gang. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu ambao wametoka kujitambulisha na wengine kutambulishwa. Ikiwemo Beauty hapa Mari Mjerumani aka hujajitambulisha vizuri.
German machine.
Hujajitambulisha vizuri, malizia kabisa Kontawa.
Kontawa.
Lakini pili, ni wasalimu ndugu zangu wa Dodoma, niambie tu kwamba tarehe 8 basi tunaenda kuandika historia nyingine. Konde Gang team nzima, mimi Harmonize, Ibra na wasanii wengine, kaka zangu, dada zangu ambao tuko tunashirikiana pamoja, tutafika inshallah kwa majaliwa tarehe 6 tutakuwa tuko mjini Alhamis ili kujiandaa vizuri, basi ifikapo Jumamosi tukutane pale Jamhuri Stadium, kila mtu akiwa na energy ya kutosha, tukiwa tunakunywa sauna zetu ili tuburudike. Twende kwenye agenda. Nisingependa kupoteza muda sana kwa sababu jua nalo linapiga. Agenda kuu iliyotufanya tuwaite leo, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo ambayo nilikuwa nikiisubiri na kuiota siku nyingi sana. Mimi ni msanii na kila msanii anakuwa na ndoto yake. Na baadhi ya ndoto zangu ni kuona sanaa ya Kitanzania inakuwa na kufika pale ambapo huenda wasanii wengi huwa tunatamani. Tunashukuru sana kaka zetu, dada zetu ambao wametoka nayo sanaa mbali, wamekuwa wakifanya activities na matukio tofauti tofauti ambao kwa namna moja ama nyingine sisi tumekuwa inspired. Kiukweli nawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wasanii wenzangu ambao tunaungana kwa namna moja ama nyingine kulisukuma gurudumu kwa wakati huu na kuzikimbia ndoto zetu. Na ndoto nyingi, lakini hii ni moja ya ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiota siku nyingi na kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie ifike siku niweze kuifanya. Nilikuwa nikiwaza au nilikuwa nikiwish siku moja kufanya tamasha kubwa sana ambalo litachukua watu wengi mno, lakini pia sio tamasha tu, ni tamasha ambalo kila atakayefika awe mwenye furaha, kuanzia msanii na kuanzia na mpaka shabiki. Lakini pia tamasha ambalo litampa nafasi msanii kuperform mpaka yeye mwenyewe aseme basi inatosha. Mara nyingi tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti, lakini time kidogo inakuwa ni changamoto kwa wasanii ikiwemo mimi mwenyewe pia. Ukifuatilia kiundani, mimi na nyimbo ambazo kila mtu ambaye anaifahamu, ni kila wimbo ambao ukipigwa unafahamu wimbo fulani, sio chini ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo ukipiga mahesabu nyimbo 51 ili uweze kuperform vizuri, kila mtu a feel the performance, lazima uchukue masaa 4 au mpaka 3.5. So hii ni ndoto yangu kufanya tamasha la aina hiyo, na leo nina furaha kuambia kwamba inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ifikapo tarehe 28 mwezi wa 11 tutakuwa na tamasha ambalo linaitwa HarmoNightCarnival, litafanyika Uhuru Stadium. Mabibi na mabwana, makofi kidogo tafadhali. So tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu tamasha litafanyika Uhuru Stadium tarehe 28 hapa hapa jijini Dar es Salaam. So nichukue nafasi hii kushukuru management yangu, lakini pia wasanii wenzangu, lakini pia uongozi, serikali, lakini pia wamiliki wa uwanja wa Uhuru kwa kutupa permission na kutuambia basi kwa baraka zote tunakukaribisha uweze kufanya hili tamasha. Lakini sambamba na hilo, tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kufanikiwa bila kuwa na media tofauti tofauti, na media ninazozungumzia ni hizi hapa ambazo ziko mbele zetu tunaziona. Lakini pia tamasha haliwezi kukamilika bila wananchi kuwa tayari na kusupport na kusema we do this. So wananchi ni hao ambao wanaangalia sasa hivi, wanatuangalia sasa hivi, ni nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi. Ni nafasi kuu, ni nafasi kubwa sana ambayo tunaitegemea kufanikisha hili tamasha. Lakini pia sambamba na kutambua mchango wa media zote ambazo tunaamini bila wao hatuwezi kufanikisha hili tamasha. Ili kulifanya tamasha lifanyike kiurahisi zaidi lazima kuwe na usimamizi ambao wenyewe wanaitaga on ground promotions na vitu vingine, uratibu na vitu kama hivyo. So na happy kuambia kwamba tumeshirikiana au tutashirikiana au tunashirikiana moja kwa moja na media partnership ETV pamoja na EFM, na ndio maana umeona viongozi hapa wa TVE pamoja na EFM Unaona mbele hapa, msije mkashangaa mkasema the party of Konde Gang, no, hapana. No, so ni partnership wetu ambao tutaenda kufanya tamasha kwa pamoja, lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha haliwezi kukamilika au haliwezi kutimia bila kuwa unashirikiana na media zote tofauti tofauti ambazo zipo hapa nchini na zinasupport entertainment na kukuza muziki wetu. So EFM na TVE ni kama partners, ni kama wasimamizi, lakini tulichukua tamasha la kwetu sote na tunaamini kwamba litafanikiwa kwa nguvu zetu sisi sote. So hilo ndo kubwa ambalo tumefanya, limetufanya tuwaite tuweze kufikisha taarifa kwa wananchi. Nitalizungumzia tamasha kiufupi kidogo kabla ya watu wengine hawajaendelea. Kwa nini HarmoNightCarnival? Carnival ni kind of tamasha ambalo halijawahi kufanyika Tanzania au East Africa. Ni tofauti kidogo. Kunakuwa kufanyika matamasha aina tofauti tofauti, lakini Carnival haijawahi kufanyika. Carnival ni kind of different vibe ambalo tamasha ambalo linaweza ikachukua 3 days. Yaani sio tu show ya kufanya siku moja tumemaliza, no. Itakuwa ni 3 days. Lakini pia bahati nzuri haijawahi kutokea tamasha likawa on air kwa miezi 4. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 8, lakini tamasha linaenda kufanyika tarehe 28 mwezi wa 11. So ukipiga mahesabu hapo unakuta kama miezi 4 ya promotion. Kwa hapo ninapozungumza na kila anayetazama sasa hivi, it means kwamba ndo tayari tumesha announce, it means kwamba promotion ishaanza. Kwa unaona kuwa kuna muda mwingi sana wa tamasha kuwa on air. Lakini pia tamasha litakuja kufanyika siku 3 kwa sababu kama nilivyozungumza mwanzo, nataka kila msanii ambaye atakaye perform apate nafasi ya kuperform mpaka kiu yake imwishe. Lakini pia kila shabiki atakayehudhuria apate nafasi ya kujionea yale ambayo anawish kujionea mpaka kiu imwishe. Kwa tamasha litakuwa ni siku 3, mina asubuhi, mchana na jioni na usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku, ndani ya siku 3. Lakini pia nimepata inspiration ya kufanya hii tamasha kwa sababu wakati nafanya albamu yangu, last album yangu Afro East, wasanii wote ambao nimewashirikisha tulikubaliana kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa Afro East. So nina furaha kuwatangazia kwamba wasanii wote ambao umewasikia kwenye Afro East album nimeshirikiana nao, panapo majaliwa inshallah tutakuwa nao katika HarmoNightCarnival tarehe 28 mwezi wa 11 pale Uhuru Stadium. So wasanii wote ambao umewasikia kwenye album watakuwepo na wengine huenda hujawasikia watakuwepo pia. Lakini pia asilimia kubwa ya wasanii ambao nimeshirikiana nao ni wa nje. Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana nikiwapa priority sana wasanii wa nje kuliko kaka zangu, dada zangu walionikuza na kunilea hapa nyumbani. So natarajia list ya wasanii wengi sana wakubwa wa hapa nyumbani kuwepo katika hiyo tamasha, kwa sababu we are not looking for money. Tunachojaribu kufanya ni kutengeneza entertainment power na kuhakikisha kuwa tunafikisha burudani iliyo sahihi kwa kila mtu inafikia. So tutegemee kuona kuwa ni Tanzania Day, ni Entertainment Day, ni burudani day tarehe 28 mwezi wa 11. Lakini pia unaweza ukajiuliza kuwa siku 3 itakuwa inafanyika vipi? Tutajaribu kuinvolve kila aina ya entertainment ambayo iko hapa nyumbani. Tanzania kuna miziki mingi sana ambayo tunataka kujivunia na kuna entertainment nyingi sana ambazo tunatakiwa kujivunia na kuziempower na kuzipa nguvu zaidi. Kwa mfano DJs, mimi naamini hamna msanii bila DJs. Ma DJs wanafanya vitu vingi sana. Ma DJ ndo wanafanya entertainment inakuwa, ma DJ ndo wanaburudisha, alafu wasanii wanafuata. So ma DJ Tanzania kuna moja ama nyingine, kuna ile kuchukuliwa kama si DJ bana, lakini DJ ana play nafasi kubwa sana. So kutakuwa na party sessions of DJs ambao watakuwa na DJ muda na wakati tofauti tofauti, ambao tutajaribu kujitahidi tunapata best DJ wote Tanzania na Afrika kwa ujumla wanakuwepo kwa ajili ya HarmoNightCarnival. Lakini pia kuna ngoma za asili ambao ndio utamaduni wetu sisi ambao tunajivunia, nao pia lazima kutakuwa na nafasi ya kuonyesha uwezo wao na kuwaburudisha watu. Lakini pia kuna miziki yetu ya asili kama mnanda, miziki yetu kama singeli, kuna moja mwingine wanaitaga vigodoro. So it's going to be a carnival. Kama hujajua carnival ni nini, ingia Google hapo, andika carnival, utapata your theme na kind of event tunaenda kufanya. Itachukua siku 3 kama nilivyosema, lakini pia ni burudani itakuwa ni nyingi sana, entertainment tofauti tofauti.
Asante sana Dr. Ndege. Sisi tunafurahi sana kuwa partners wa Harmonize na grupu nzima ya Konde Gang. Wengi mtauliza kwa nini mmeamua kupartner nao. Tumeamua kupartner na Harmonize kwa sababu ameleta kitu kipya ambacho nafikiri hatujawahi kukiona.
Kwa miaka yote nimekaa Tanzania sijawahi kuona event ambayo itachukua miezi 4. Tukisema promotion, sio promotion kwamba tutatangaza hewani kwamba kuna event, hapana. Ni miezi 4 ambayo ina activities mbalimbali. Harmonize alituambia wakati anatu approach kwamba anataka wafikie 90% ya wakazi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina wakazi kama milioni 5.5. Maana yake ana nia ya kuwafikia wakazi milioni 40 kwenda juu. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo ni plani ambayo ni kubwa, ina mambo mengi, mengine yatakuja kuelezwa huku baadaye, lakini kwa miezi 4 Harmonize atakuwa anawafikia wakazi wa Dar es Salaam. Na alisema anafanya hivyo kwa sababu anajua uwanja wa Uhuru hauwezi kubeba hata wakazi milioni 1. Kwa hiyo kwa wapenzi wa Harmonize na burudani, kama utachukua 30,000 tu unakuwa umewaonea wengine. Kwa hiyo atatumia hii miezi 4 kuwafikia wakazi milioni 4 kwenda juu. Lakini pia inawezekana Dazin ni mzoefu sana kwa matamasha. Sidhani kama tumewahi kuwa na tamasha lenye wasanii kutoka nje 15 kwenda juu. Akija kuongea Dazin anaweza akasaidia. Lakini jambo lingine la kutisha kuhusu event ya Harmonize, amesema tunavyoandaa matamasha mara nyingi tutakaa boardroom kama waandaji, unajipangia wasanii gani unataka waje, au wengine anauliza mashabiki, jamani mnataka nani? Show ya Harmonize amesema msanii mwenyewe utasema bana, mimi nataka kuparticipate na nataka nilipwe kiasi fulani. Kama unataka kumkomoa, mkomoe. Kama unataka kumsaidia, msaidie. Kwa hiyo amesema yeye wasanii watakuwa wenyewe. Wewe ukijisikia unataka kuperform, unasema tu bana, mimi nataka kuperform, nataka kuperform kwa masaa mangapi? Wewe mwenyewe unajipangia. Sio unakuja unaimba dakika 5 unaambia bana shuka. Hapana. Utasema nataka kuperform, hela nayotaka kulipwa ni hii na nataka kuperform kwa masaa mangapi? Mawili, moja, dakika 30, hiyo ni ya kwako. I think that is also a new one for us in this market. Hiyo nayo nafikiri ni jambo geni kabisa, sababu mara nyingi wasanii tunawapanga sisi. Alafu hata hela za kuwalipa mtaalam Dazin yupo anapanga mwenyewe chumbani kwake, anaweza kupanga huyu tutampa 300,000, huyu tutampa milioni, huyu tutampa hivi. Lakini this time msanii yoyote wa Tanzania, wewe utakuja hapo utasema bana, nataka kuperform kwenye carnival, malipo ninayoyataka ni haya. Nimesema ukitaka kumkomoa njoo mkomoe, ukitaka kumsaidia njoo msaidie. Kwa hiyo tulipoona hizo sababu tatu, tukaona ni kitu kipya, kitu kigeni hakijawahi kufanyika. Kwa nini tusimsupport Harmonize, tukae naye? Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam wakae mkao wa kula miezi 4, Harmonize atawafikia. Amesema target yake ni 90% ya wakazi wa Dar es Salaam. Tunazungumzia milioni 40 na yuko tayari kuwafikia ndani ya miezi 4. Then zile siku 3 pia nafikiri hatujawahi kuona tamasha la siku 3. Yes, hatujawahi kuona. Kwa hiyo ni tamasha la siku 3, ni tamasha ambayo lina opportunities nyingi kwa wale wanaotaka kudhamini. Msije mkasema EFM imeinunua tamasha, hapana. Partners wengine ambao wanataka kupartner nasi, tuna miezi 4, karibuni sana. Alafu tunafanya kitu kikubwa cha siku 3. Kwa hiyo sidhani kama tumewahi kuona concert yoyote ambayo ina activation za miezi 4 alafu event yenyewe ikawa ya siku 3. Maana yake ni opportunity kubwa kwa partners ambao wanataka kumjoin Harmonize. Wewe kwa kumjoin of course unauza bidhaa zako, lakini pia unakuza muziki wa Tanzania. Asanteni sana.
Habari za mchana. Naitwa Bidazen ama Hamisi Mandi, ni artist coordinator kutoka ETV, I mean EFM pamoja na TVE. Na jambo ambalo Harmonize alituambia mwanzoni, kwanza mimi nilishtuka kwa sababu hili sio tamasha kama anavyosema Sebo, ni carnival. Utofauti ni mkubwa sana, matamasha tumezoea kuyaona. So carnival ambayo itaenda siku 3 mfululizo kwangu itakuwa ni kazi ngumu sana, lakini kwa sababu nina experience ya muda mrefu ya kufanya hizi shughuli na timu ambayo tunayo pale, nafikiri tutafanya jambo ambalo ni bora zaidi kuweza kuinua sanaa yetu hapa nchini. Siku zote tunatafuta namna ambavyo tunaweza tukatoa nafasi kwa mashabiki, kwa artist kuweza kufurahia lile jukwaa, mashabiki pia kufurahia kile ambacho kinaendelea pale. Nafikiri Harmonize ametuletea jambo la msingi sana, na sisi kama TVE pamoja na EFM tunafurahi kuwa kama partners ambao tutafanya kazi pamoja kwenye hili ambalo litafanyika tarehe 28 ya mwezi wa 11. Kwangu mimi itakuwa ni experience mpya.
Kwa sababu niko kwenye kampuni mpya, lakini pia ni experience mpya kwa sababu ni carnival ambayo inaenda siku 3 mfululizo, kitu ambacho sijawahi kukutana nacho. Zaidi tunasikia tu kwa nchi za wenzetu. So naamini kutakuwa kuna jambo kubwa sana ambalo linatokea pale. Kimoja ambacho amekitoa Harmonize na Konde Gang kwa ujumla ni jinsi ambavyo wanatoa nafasi kwa msanii wao kuwa approach na kuambia wanataka kiasi gani cha fedha kulipwa, watatoa show ya kiasi gani, yani inamaanisha muda gani. Hiyo pia ni experience ya kipekee. Hatuoni sana ikifanyika hapa nchini, lakini naona ni kitu kizuri ambacho kinakuja kufanyika mbele yetu. Hii kwa namna moja ama nyingine naona ni ukuaji wa sanaa yetu, na jinsi ambavyo tutafanikiwa kwenye hili lazima tutavutia wengi zaidi waweze kufanya vitu vikubwa zaidi. Pia kuwa na wasanii 15 international kwenye stage moja pia ni jambo lingine ambalo nafikiri ni kubwa sana. So nafikiri wote kwa pamoja tukishirikiana, mbali na kumsupport Harmonize, tutakuwa tumeisupport sanaa yetu kwa ujumla iweze kusonga mbele. Mimi kwa sasa ni hayo tu nafikiri, kwa sababu kazi yetu sisi itakuwa ni kubwa zaidi kuelekea tarehe 28 mwezi wa 11, tutakuwa tunaonana mara kwa mara tukipeana habari. Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.